Ya, karibu katika TV yetu pendwa inaitwa Bongo Kwetu. Kwa majina naitwa Ivan Mapenzi. Ukitaka kunipata TikTok Ivan Mapenzi, YouTube ukiingia pale unaweza ukaandika Ivan Star utanikuta. Nipo na mama yangu leo hapo, kuna swali kidogo nataka nimuulize. Nadhani kama atoe ushauri juu ya hilo swali, nahisi ni kama ushauri tu atoe kwa hao watu ambao nitawazungumzia hapa. Mama, unaitwa nani kwa majina?
Mimi naitwa Dawa Yao aka Maskini wa Nyama, Tajiri wa Mifupa.
Okay, anaitwa Dawa Yao aka Tajiri wa Nyama Maskini wa Mifupa. Okay, mama Dawa Yao, mimi nataka nikuulize kitu kimoja tu. Unawashauri nini hawa bodaboda ambao wanakuwa wanaendesha pikipiki force, yani mara miguu wananing'iniza, wanakaa katika staili za ajabu ajabu, unawashauri nini?
Kwa mimi ushauri wangu bwana, hawa bodaboda naweza nikasema saa nyingine Israeli wanamchokoza. Kwa sababu unamkuta mtu anaendesha bodaboda mara miguu kapinda, kiuno kipo nje ya tako, miguu ipo huko. Hapo kashaweka singeli sasa, dereva buruza, dereva buruza, dereva. Je, pale ukipigia oni ya gari utaisikia? Ndio maana nasema saa nyingine hawa mabodaboda wanapata ajali, msiseme kama wanarogwa, vifo wanajitakia wenyewe. Israeli kaka zake huko katulia, ana shida hata kumpigia mtu. Wao wanambipu, wao wanamtumia message, matokeo yake ni Israeli anawapigia. Baadaye mnasema kwamba wamefanya nini? Wamerogwa. Sio kurogwa, wanatafuta vifo wenyewe na Israeli wanamchokoza wenyewe. Ni hayo tu.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba bodaboda wanaofanya mambo kama hayo wanakuwa wanamchokoza Israeli akiwa ametulia zake amechili, wao wanamchokoza kwa vile vituko vyao ambavyo wanavifanya.
Kwa sababu kwa mfano mimi nimetulia nyumbani kwangu, sitaki ugomvi na mtu. Wewe unakuja umenichokonoa, nimetulia, umenifanyia hivi, matokeo yake si nakutia ngumi. Kwa hiyo ndo na Israeli katulia, lakini namkuta boda boda hata mchokonoa kuanzia asubuhi mpaka jioni anaona taa riziki, basi ataanza kichwa chini miguu juu, huku dereva buruza, huku tena kifo sijui kimefanya, nyimbo zote za singeli anamaliza yeye. Kama sio kumchokoza Israeli ni kitu gani? Wanayataka wa boda boda. Watoto wangu nawaambieni ukweli jamani, boda boda Israeli mnamchokozaga wenyewe. Saa nyingine katulia kimya, kama huu mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Kwaresma, boda boda mnamchokoza wenyewe Israeli.
Jamani, bodaboda, vijana wenzangu ambao mnaendesha bodaboda mjitafutia riziki, endesheni kwa utaratibu, endesheni bodaboda zenu katika uangalifu. Tuache haya mambo ya kukaa sijui tako limekaa pembeni kama mama yangu alivyosema, mama Dawa Yao, ili kwa ajili ya kulinda afya zenu na kulinda nyinyi mkiwa barabarani. Mnategemewa wengine na wazazi wenu, mnategemewa wengine na familia zenu. Kwa hiyo mama Dawa Yao amewapa ukweli. Israeli anakuwa ametulia, amechili, nyinyi mnamchokoza, mnambipu. Israeli akiwapigia mnaanza kusema mmerogwa. Acheni hayo mambo. Niwatakie siku njema. TV yetu kama kawaida inaitwa Bongo Kwetu. Chao.